Na tumepoteza. Tulikuja kupambana, lakini mwisho wa yote tumepoteza. Tuna michezo miwili bado imebaki, tunaenda kucheza nyumbani. Tunaenda kupanga, tunaenda kujipanga kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, halafu tuone baada ya kufanya vizuri tutakuwa tuko kwenye position gani. Kwa hiyo kubwa ni kwamba bado tuko kwenye race ya kushindana, ya kujitetea, lakini naamini kabisa kwamba tuko kwenye mashindano bado ya kupambana kuhakikisha kwamba timu inabaki. Kwa hiyo mechi mbili zilizobaki mbele yetu basi ni kufa au kupona. Kwa hiyo baada ya hapo nafikiri nitakuwa na neno la kusema. Lakini sasa hivi niseme tu mipango yetu na tuna focus kwa hizo mechi mbili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo yaliyo mazuri na kuona tumesimama wapi. Napenda sana kusema ukweli. Mchezo wa mpira mchezo wa wazi, mchezo wa ukweli. Kwa wale junior players wangu walicheza na watu ambao wana uelewa mkubwa. Kucheza na timu ambayo ina wachezaji wanaweza kaamua matokeo wakati wowote. Ukifanya makosa ya kurudia watakuadhibu. Kwa hiyo walifanya makosa ya kurudia tukaadhibiwa, na tulikwenda kwenye chumba cha kubadilisha nguo tukazungumza nao. Ndio maana hata second half walibadilika baada ya kuona kwamba inawezekana. Lakini dakika 5 za mwanzo ilikuwa si rahisi kuzungumza nao, wakati tayari wako kwenye field. Tuliporudi kwenda kwa mazungumzo, tumezungumza nao na bahati nzuri kipindi cha pili muone walivyobadilika. Ni kweli napita kwenye kipindi kigumu kwa kucheza na wachezaji ambao bado ni vijana, lakini nikiri tucheza na timu ambayo iko bora, wanacheza vizuri, wana wachezaji wazuri. Kwa hiyo niwapongeze Simba kwa kuwa mabingwa, lakini kubwa ni kwamba naamini kabisa wale vijana wangu kuna kitu wamejifunza. Naamini katika mechi mbili zijazo tunaenda kujipanga vizuri na kupambana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo yaliyokuwa mazuri.